Kuwa mwanaume, you have to be the man also. Support her. Mwanamke atakusaidia, yes, lakini she has to find hata wewe utoe mkono wako. Sasa kuna wale wanaume hata kutoa hawajawahi kutoa. Mwanamke ndo anatoa full time. Unajua kuna ile kwamba I will support you. Sawa eh? The guy anafanya na kuna yule ambaye hatoi.
Ila moja kati ya tabia ambayo mimi siipendi na naichukia ni tabia ya wanaume wenzangu kulazimisha kwenda kwa wanawake zetu manyumbani yao kulala. Mwanamke yako amepanga kachumba kamoya, una force uende pale.
Ah, that's so true.
Mamut, nakuya. Mamut, nipika nini? Mamut, nimepika wali, samaki nini?
Oh, umenikumbusha.
Alafu unaenda na vindizi na viembe vya nini?
Eh.
Alikwambia amepungukiwa damu.
Umenikumbusha. Wanasemaga eti wanaume wa Sinza. Kuna video moja imesambaa sana sana yani. Wakasema usitake kudate mwanaume wa Sinza. Sasa sijui kama ni kweli jamani. Hiyo ni video tu. Wanaume wa Sinza kama ulivyosema. Una nyumba yako nini, anakuja baby, nakuja hapo mara moja, akiona anakuja anahamia mdogo mdogo, anahamia hatoki. Yaani ndo anahamia mazima. Sasa sijui ndo kama ni kweli au ni vipi, lakini tabia mbaya sana.
Kipenda ni kweli. Wanaume tuache jamani.
Ah, tabia mbaya sana hiyo.
Mwanaume unatakiwa ubebe majukumu.
Hey, yes.
Basi anyway, hata mwanamke ana nyumbani yake, ukienda pale basi msupport kwenye kodi nini.
Hey, umeme mtu kakaa tu pale.
Ikifika muda ya kodi umekimbia, umeme unakimbia.
Au ile situation petit, tuseme kama wewe labda unakaa na mtu ndugu yako sawa, lakini kuna wife sawa na watoto hapo, ndugu yako kaja, mdogo wako sasa hawezi kutoa support yoyote. Kwanza anakula bure pale, analala, anafanya kazi, lakini hajawahi hata kutoa hela yake kutoa basi hata ya umeme. Okay, dinner labda today nifanye hivi, nothing. Hiyo situation nayo inakuwaje? Yani nothing, yeye yuko tu pale,
Huyo mwanamke ataka mkimbie mwanaume ukimbie zaidi.
tunaongeza na mizigo. Yani kwa kweli unakimbia kweli.
Lakini mwanamke sasa wenyewe ndio anatulazimisha
Kulazimisha nini?
uende nyumbani yake. Nishaikuwa na mwanamke tumedate.
Sasa baby ndo uhamie, ndo uhamie kabisa.
Kuna jamaa yangu alishakuaga na mwanamke alidate miaka 2, mwanamke hapajui mwanaume yake anakoishi. Ila kila siku kuanzia siku ya kwanza mpaka mahusiano zinaisha walikuwa wanakutana manyumbani ya mwanaume.
I say. Ah, wanaume bwana, mimi nataka mtu ambaye at least kidogo manly. Ehe.
Hakikisha unakuwa hivyo.
You're manly.
Na kulala kwa mwanamke hata hujui kodi analipa vipi.
Kwanza it's okay one time unaweza kuenda kulala, lakini sio kwamba ndo umehamia mazima mazima.
Na ukilala lala kwa usingizi za mangamungamu. Ukisikia hata mungurumo huko nje, we attention.
Hey.
Ushavaa nguo zako, ushajificha juu ya dari au chini ya kitanda.
So unajilaza mbwa. True.
Ukisikia kwa sababu hujui mtu anamlipia kodi.
Eh, kweli.
Yeye amekualika kwake kwa sababu pengine akuzidiwa tu kimwili.
Na wengine siku hizi wanawekaga mpaka kamera, unajua eh? Mtu labda kalipiwa kodi, kuna kamera pale anaangalia kila kitu unachokifanya hapa. Yaani mtu anatoa hela au unakuja kula. Hiyo.
Sisi bora mwende mapolini.
Ah. See. Eh?
Bora mwende mwenye mapolini.
Maporini
Maporini kitu pekee mtakutana nayo labda ni nyoka.
eh? Simba.
Bora uumwe na nyoka kuliko ukutwe na mwanaume mwenzio nyumbani kwa mwanamke yake.
The Bantu, the Bantu.